Planta Media.
Nahitaji neema ya Mungu katika mkoa wetu. Watoto wanaangamia, hawajapata neno la uzima. Sheria ipo, lakini watu hawaiangalii. Dhambi imetapakaa, neno la Mungu halienei kama yanavyoenea madangulo na baa. Watu wanaomba muda wa kufanya uzinzi, hawaombi muda wa kumwabudu Mungu. Nahitaji neema na
Hii hapa ni moja kati ya story ambayo imeendelea kumake headlines sana kwenye mitandao ya kijamii, inamhusu Paul Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kama unakumbuka kwenye msiba wa aliyekuwa mwenyekiti wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Abraham Mengi, kuna story nyingi sana pale ziliweza kutokea, na Paul Makonda aliweza kuzungumza neno ambalo halikuwa zuri, halikuwapendeza watu kabisa kabisa. E bana, nikukumbushe tu kama hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, alafu usisahau kutani notification ili kuwa mjanja zaidi. Sasa Paul Makonda aliweza kuongea kauli ambayo ilionyesha ubaguzi, na kuna baadhi ya watu ambao wanamzidi umri, akiwepo yule aliyekuwa akiongoza misa, aliweza kumtaka Paul Makonda aweze kuomba radhi pale mbele ya waumini, na Paul Makonda aliweza kutokea pale mbele, lakini kuna baadhi ya comment ziliweza kutokea na watu wakasema kwamba design kama wamemuonea Paul Makonda. Sasa basi, hii hapo clip ambayo umeweza kuiona imeweza kumuonyesha Paul Makonda akilia mbele za waumini, na watu wengi wanajua kusema kwamba labda kuna watu wanatafuta kiki kupitia vitu fulani ambavyo vita make headlines kwenye mitandao ya kijamii. Na Paul Makonda amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao anafanya poa sana, sio katika tasnia ya burudani, sio katika tasnia ya kisiasa. Yani amekuwa akitoa michango mingi sana katika engo ambayo yeye yupo, na amefanya mambo mazuri pia. Lakini pia amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao ana skendo nyingi sana. Of course kama unakumbuka ile skendo ambayo ilimake headline pia, ile ambayo ilikuwa inatokea pale Clouds, ambayo aliweza kuingia na wanajeshi, polisi na nini, ikasemekana kwamba amevamia. Kwa hiyo kuna chokochoko ziliendelea pale, lakini yenyewe ikapita hiyo. Lakini baadaye tena akaja akaibuka na kitu kingine tena ambacho pia kilimake headlines, kile ambacho kilikuwa cha watu ambao wamewazalisha wanawake alafu wakawatelekeza. Kwa hiyo kuna watu ambao walikamatwa pale kati, kuna viongozi ambao ilianza kusemekana na wenyewe walikuwa katika hiyo sekta, walifanya hayo mambo, na hata Lowassa naye akaweza kuhusishwa na zile taarifa za kwamba yeye pia ametelekeza mtoto. Nikana kwamba watu walisema kwamba Makonda anatumiwa kwenye issue za kisiasa ili kuweza kuwachafua watu, lakini haikuwa hivyo. Amefanya mambo mazuri sana na anaendelea kufanya mambo mazuri. Unakumbuka aliweza kumwambia Harmonize aweze kuacha kuvuta bangi, na akaweza kumwambia aweze kutua ofisini kwake akaripoti polisi. E bana, huyu hapa ndo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Sasa hii hapo clip imeweza kumuonyesha Paul Makonda akilia mbele ya kanisa, waumini wengi kibao, akiwa anasema watu wanaomba lakini hawaombi vitu vya msingi. Umeona, ameonyesha jinsi gani ambavyo anaguswa na watu ambao wanafanya matendo maovu, yani ameonyesha ile kiundani kabisa, alafu jamaa amelia kinoma noma. Sio jamaa bana, ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Unaweza kudondosha comment yako hapo chini kwenye segment ya comment ukatuambia na wewe una maoni gani kuhusiana na hii hapa clip ambayo imeendelea kuwa viral sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akilia mbele ya jukwaa. Bana, hii hapa ni Planta Media ambayo inakupa hizi story ambazo zina make headlines, and I go by the name J1P.